E bwana, hii ni inaitwa Value of Sports. Karibu sana uweze kufahamu habari mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania, na nikwambie kabisa sasa hivi tupo katika ngao ya jamii. Maana yake ni nini? Ni kwamba Simba na Yanga ndio ambao wako fainali kwenye ngao ya jamii. Nini ambacho kinaenda kutokea pale Mkwakwani Tanga? Kuna mengi sana ya kuweza kuyafahamu. Mimi naitwa Lugano Iza. Na nani ambaye atabeba kwa maana ya ngao ya jamii? Nani kati ya Yanga au Simba? Na bado nikwambie kuna makocha wawili, kuna Gamondi lakini pia kuna Robertinho. Nani ambaye ataingia kwenye lawama kubwa sana ya timu yake kufungwa kwenye ngao ya jamii?
Ngao ya Jamii kwa maana ya mchezo unaopigwa Tanga una tafsiri mbili sana kwa makocha wawili. Hapa namzungumzia Miguel Gamondi pamoja na kocha Roberto Oliveira alimaarufu kama Robertinho. Tafsiri ni nyepesi tu. Kwenye mechi za Simba na Yanga, kocha anapokuwa anakutana na Simba na Yanga ni tofauti anapokutana na timu zingine. Unapokutana na Simba na Yanga ni kama kocha anapita kwenye mstari mwembamba sana ambao uko kwenye hatari kubwa sana. Kwa maana kwamba akiteleza tu kidogo inawezekana akapata kitu cha hatari kwa maana kwenye karia yake, kwa maana ya kufukuzwa au kuwekewa kitu ambacho kinawezekana kikawa chanzo cha kumsababisha baadaye akatimliwa. Hasa kuna vitu viwili ambavyo vinaweza vikatokea kwenye mechi dhidi ya Yanga na Simba kwenye ngao ya jamii. Hapa nazungumzia kwa upande wa Yanga. Kwa upande wa Yanga ni kwamba kocha Miguel Gamondi ni kocha ambaye ni mpya. Kwanza hana hata michezo yote ya ushindani ambayo kacheza zaidi ya mchezo ambao amecheza dhidi ya Azam FC na kushinda goli 2. Na tokea hapo alikuwa anacheza michezo mingine mingine kama siku ya wananchi na mingine ambao walikuwa wamejifungia huko Avic Town. Sasa mashabiki wa Yanga bado wanamkumbuka mtu anaitwa Mohamed Nasreddine Nabi. Bado Gamondi bado hawana mia kwa mia kwamba ni kocha wa aina gani. Kwa hiyo sasa kipimo kinakuja sehemu mbaya. Kipimo kinakuja kutoka mechi ya Azam ambayo Yanga hatuwezi kusema eti walicheza vizuri kiasi hicho, ingawa walishinda, lakini nyingine ni kuja kwa mtani wa jadi Simba, michezo ambayo mashabiki wote ndipo ambapo furaha yao ilipo sana, kwa maana ya kwamba bora ufungwe mechi zingine zingine huko, ufungwe na Mtibwa, Mbeya City, ufungwe na Prison, ufungwe na si timu gani huko, lakini usifungwe na Simba. Kwa upande wa mashabiki wa Yanga. Vivyo hivyo ndivyo ilivyo kwa upande wa mashabiki wa Simba, nao hawataki timu yao ifungwe na Yanga. Sasa kwa upande wa Gamondi yuko katika wakati mgumu kama ambavyo tumeandikwa hapo, Gamondi kakalia kuti kavu, kwa maana ya kwamba endapo kama akifungwa na Simba na Simba akachukua ngao ya jamii, imani kwa mashabiki wa Yanga, wanachama na viongozi itapungua kwa kiasi kikubwa. Sasa hapo ndipo ambapo changamoto tunapokuja kuiona. Lakini kama atashinda basi itakuwa ni safari yake nzuri sana ambayo itamfanya sasa aendelee kujiamini huko na kuendelea, kwa maana hata uongozi utaamini kabisa kwamba sasa picha ya kwenda kuchukua ubingwa ipo, kwa sababu misimu yote miwili ambapo Yanga amechukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, basi Yanga walikuwa wameshinda pia ngao ya jamii. Kama atapoteza hii, basi hata imani ya mashabiki itakuwa imeshuka kwamba huyu kocha pengine ni wa kawaida sana, na minong'ono mingi itaendelea, pengine aonyeshe mchezo mkubwa sana, lakini bahati isiyo yake, kwa maana ya washambuliaji wasio na bahati, na kila mmoja aseme kweli tumeona watu wamecheza lakini hawakupata bahati ya kufunga. Kuliko ikaonekana kiwango cha kawaida kwa wachezaji, lakini pia kafungwa na Simba. Itakuwa ni vita nyingine tena ambayo itaibuka juu ya kumtimua kocha huyo kwa maana ya Miguel Gamondi. Lakini kwa upande wa Simba, kumbuka Robert Oliveira yeye alikuwa dabi ya Kariakoo moja kwenye ligi alishinda mbele ya Yanga. Na utakuwa unakumbuka kati Yanga katika michezo miwili aliyopoteza kiachana na Ihefu na mchezo mwingine alipoteza mbele ya Simba. Kwa hiyo hiyo mechi ambayo Roberto Oliveira alikuwa ameshinda ndio inampa heshima mpaka dakika hii, lakini haizuii kwamba wanaweza wakampa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaweza ukaona kwamba Simba na Yanga kama zikifungwa, yani moja wapo ikifungwa na timu pinzani, Kuna kocha ambaye anaingia matatani au kwenye shida kubwa sana. Mimi nakumbuka sana kwenye swala la Marcio Maximo. Marcio Maximo huyu ni kocha ambaye alikuwa anainoa Yanga katika michezo 14 aliyocheza. Michezo 10 alishinda, kama nitakuwa nina kumbukumbu sahihi, alishinda michezo 10, michezo miwili mitatu kama ametoa suluhu, mmoja akafungwa na mtani wa jadi kwa maana Simba. Tutakuwa nakumbuka kwenye ngao ya jamii. Hapo hapo ndipo ambapo ufa ukaibuka ukawa mkubwa sana kumtimua kocha huyu kwamba hafai. Lakini ukiangalia rekodi kama hiyo ya kufungwa mechi moja tu ndio ikutimue ni kwa sababu ya utani wa jadi. Wengi wakasema hapana, tuachane naye, anaonekana hana hiki hana hiki. Kwa kasoro nyingi za zikaonekana mara baada ya kuboronga. Kwa hiyo Gamondi inawezekana kuna baadhi ya watu hawakubaliani naye, pengine kwa namna moja ama nyingine, akifungwa tu kwa sababu. Lakini kwa Roberto Oliveira kwa maana Robertinho pia inaweza kuwa sababu endapo kama atapoteza mbele ya mtani wake wa jadi Yanga. Kwa hiyo hapo tunaangalia makocha wawili ambao mmoja wapo kwa namna moja ama nyingine inawezekana akatimliwa. Kwa mfano kwa upande wa Robertinho tayari kuna mvutano mkubwa wa nani aanze kati ya aanze Kibu au aanze Moses Phiri. Pengine hapo ni changamoto kubwa. Kama ataanza Phiri na akasifanye vizuri akaigharimu timu, bado lawama tena kwa mwalimu, kwa nini ulimwanzisha mchezaji ambaye uliona akusaidii? Kwa hiyo pia akimwanzisha Kibu Dennis, mwalimu bwana huyu hajui kupanga kikosi, anamwanzisha Kibu Dennis na vitu kama hivyo, utajikuta pia ikawa ni sababu. Lakini kikosi cha Simba bado hakijaumana, kwa maana ya kwamba bado hakina pattern nzuri ambazo tuweze tukasema flow ya mpira ambao tunaofahamu ndani ya wekundu wa Msimbazi inacheza, basi inawezekana ikaonekana. Lakini bado kwa kila mchezaji mmoja mmoja ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni wamesajili kiwango kikubwa sana cha wachezaji, kuanzia golikipa ambaye siku za hivi karibuni ameongeza kutoka Morocco, timu ya FAR Rabat, ni bonge la golikipa ingawa hata kwa langoni, lakini na wachezaji wengi ambao wamesajiliwa na Simba wamesajiliwa sana kimkakati. Sasa ukija kwa upande wa endapo akifungwa na Yanga, uongozi wa Simba utaibuka kwamba tumekupa kila kitu ambacho unakitaka, kwa nini umefungwa? Hapo ndipo ambapo changamoto itakapokuja kuanza. Kwa nini umefungwa wakati tumekupa kila kitu ambacho ulikuwa unastahili kupata? Kwa maana wachezaji tumekusajilia wachezaji wazuri, kwa nini ufungwe? Hapo tunasubiria nini ambacho kitatokea. Lakini kwa upande wa Yanga, ugeni wa Gamondi na utumiaji wa wachezaji ambao wapo ambao waliipa Yanga mafanikio makubwa, ukiachana na Fiston Kalala Mayele pamoja na baadhi ya wachezaji ambao hawapo pamoja na Yanga, kwa maana ya Juma Shabani ambaye hayupo na kikosi, lakini pia tunamzungumzia Bangala ambaye naye hayupo ndani ya kikosi, na Faisal pengine unaweza kuzungumzia hilo, lakini bado kwa wachezaji hao watatu wangapi ambao hawapo, haiwezi kuwa sababu ya Yanga kuyumba kabisa. Kwa hiyo Yanga kama ni kusajili, watakuwa wamesajili wakitegemea kwamba baadhi ya wachezaji watatumika na watafanya vizuri. Endapo akifungwa, inaweza kaonekana kama kocha ndi tatizo la kutokuwatumia wachezaji vizuri. Lakini yote katika yote, fainali hii lazima mmoja apasuke, na hapo tunajiuliza nani ambaye atakuwa amekalia kutikavu. Gamondi anaonekana ana nafasi ngumu sana endapo akifungwa. Kutikavu haimaanishi kwamba atafukuzwa. Inawezekana kwamba akija kupoteza michezo miwili mbele au timu isiflow vizuri, ikaonekana tayari ili ni tatizo. Kama Simba umefungwa alafu pia michezo miwili hujacheza vizuri, unaonekana kabisa huyu mtu wa kuachana naye. Tunajua ngendembwe ambazo zipo ndani ya Simba na Yanga itakuwa ni changamoto. Lakini kwa Roberto Oliveira kuna mechi ambayo alishinda watani wa jadi. Hii mechi kama atashinda atajiimarisha zaidi kuonekana kama ni kocha mzuri, lakini akifungwa bado italeta maswali mengi ambayo pengine nao atamletea tabu kwenye kazi yake hiyo ya Simba, kitu ambacho naamini kama kitasimamiwa vizuri na atashinda, basi atajiwekea katika nafasi nzuri.
Upande wa mabeki, ukiangalia upande wa kocha Roberto Oliveira, tunaona kama kuna uwezekano mkubwa wa kukosekana kwa Enoki Baka Inonga. Inawezekana akakosekana, kitu ambacho kitamfanya sasa beki wa kati Kennedy Juma akachukua hiyo nafasi. Kitu ukikiona kwa Kennedy Juma unamwona pia na beki wakati Fondo, utaona kabisa kwamba Fondo yuko more active sana kuliko Kennedy Juma. Juma kidogo ana uzito fulani, kwa kutana na flow za wachezaji ambao anakimbia kimbia sana, inawezekana akampa shida na madhara kama kubwa. Lakini huo ni upande wa mabeki line wa Simba. Lakini upande wa Yanga tunamwona Mwamnyeto ambaye pia akipata pressure kubwa sana, tunamwona mtu kama Willy Onana akiingia kwenye nafasi hiyo za kushambulia kwa kasi. Tunamwona mtu kama tunamwona mchezaji ambaye alikuwa anachezea Al Ahly, National Al Ahly, kwa maana ya Makonde, Konde Boy, Luis Miquissone, kwamba endapo spidi yake na vitu vingine inaweza kaja kuwasumbua sana kina Bakari Mwamnyeto. Lakini namuona mtu kama Baka anaweza akakava hizo nafasi. Kwa hiyo tunaona kutakuwa na ushindani katika nafasi za ukabaji na vita kubwa dhidi ya ushambuliaji wa pande zote mbili. Tutaona nini ambacho kinaenda kutokea, lakini bado tunaona ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu sana kwa upande wa Simba wa Yanga. Nini ambacho kitatokea tusubiri. Mengi yataweza kutokea na tukajifunza kuhusiana na kitakachotokea pale uwanjani. Vita itakuwa pia katika sehemu ya kiungo, kiungo wakati, viungo wakati, Yanga wakiwa na kina Khalid Aucho wakiwa wako pale. Lakini kina kwa upande wa Simba kuna kina Mzamiru, kuna kina Ngoma. Tutaona jinsi ambavyo wataenda kutumika na kuona nini kitaenda kufanyika. Vita ni vita mura, kuelekea kwenye kugombea kombe la ngao ya jamii, kugombea ngao ya jamii kati ya Simba na Yanga, watani wa jadi, nani apasuka, nani atabakia kuwa yuko salama zaidi. Ikifikia kwenye matuta, basi hiyo vita kidogo itakuwa kama imepoa poa, kila mmoja ataona bwana, tumejitahidi mpaka tumetolewa kwenye matuta, lawama itaenda kwa golikipa au yule aliyekosa penalty na mambo mengine kama hayo. Kwenye mechi za Simba na Yanga lazima mmoja abebe lawama. Nani ambaye ataibeba lawama hiyo? Tusubiri ni nani? Ni kocha? Je, ni mchezaji ambaye atafungisha? Je, ni golikipa ambaye ataruhusu goli la kizembe? Yote hayo yatapatikana katika uwanja wa Mkwakwani ambapo Simba na Yanga wataenda kukipiga leo hii katika uwanja huo. Lawama lazima imwangukie mtu, na mtu yoyote lazima atengeneze ufa, kama ni kocha au mchezaji ambaye ataonekana kama ili ni garasa au hafai kabisa kuitumikia timu hiyo au kufanya kazi kwenye timu hiyo mara baada ya kupasuka. Hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza kupitia Value Sports. Nikwambie tu kabisa, hatumwi mtu dukani. Hapo ndipo ambapo macho kwenye TV tutakaposubiria Yanga na Simba zikipasuana. Asante sana kwa wewe ambao unaendelea kufuatilia Value of Sports au Value Sports ambayo inakupa nafasi ya kufahamu habari mbalimbali za kimichezo. Nimekwambia kwamba kwa Yanga atakosekana Skudu kwa taarifa ambayo nalisikia, lakini kwa Simba anakosekana Inoki Baka.